Bwana safi.
Kwema kabisa. Za siku.
Kwema bwana, habari vipi? Ah bwana salama.
Umeadimika ndugu yangu, uonekani.
Ah mimi nipo ndugu yangu, kazi zangu hizi hizi.
Ah, aisee nijaribu kutafuta kwenye simu napo upatikani. Sijui tatizo nini.
Bwana simu yangu bwana ilikuwa imemaliza moto, ndio nataka niipeleke kwenye moto sasa hivi.
Eh. Eti.
Leta habari.
Ah, ndugu yangu mapya ninayo.
Ndio.
Eh. Uonekani lakini uonekani ndugu yangu.
Ehe, hebu nipe kwanza mapya kwanza.
Ah, naona unajaribu kunoanoa hapo.
Hebu nipe kwanza mapya kwanza. Eh, ndugu yangu si ndio hivyo tena kazi zetu ndugu yangu hizi.
Eti.
Eh.
Ah, bwana ndugu yangu mimi bwana.
Ehe.
Kuna majanga jana yalinipata.
Majanga?
Majanga.
Majanga gani?
Jana si wakapiga hawa Vodacom hawa.
Sawa.
Aniambia bwana umejishindia bonus shilingi 500,000.
Shingapi? Ah mwanangu, sasa hivi uko juu.
Mwanangu ile kusikia tu mimi nikafurahi.
Ha?
Ile kusikia hivyo nikafurahi sana.
Eh. Eh.
Nikafurahi sana. Nikamuuliza ndugu yangu kwa hapo inawezekanaje kuipata hiyo 500,000?
Sawa.
Akasema ndugu yangu utaipata usiwe na hofu kabisa.
Kwa umeshaitoa sasa hivi?
Tulia ndugu yangu. Unaona?
Ah, watu mnajitahidi. Ehe.
Akawa ameniambiaje jamaa kwamba laini yako kidogo ilikuwa bado haijapanuliwa.
Ehe.
Unaona?
Panuliwa.
Kupanuliwa ina maana hata kama mtu angejitokeza akalitumia milioni 2 ilikuwa haina uwezekano wa kuzitoa papo kwa papo. Ina maana nahitaji nitoe, nikitoa kama leo na kesho nahitaji tena nitoe tena, ndio zifanyeje? Ndio nifaulu kuzichukua kwa zote.
Ehe.
Ah, nikamuuliza kwa ndugu yangu tutafanyeje kwa kuwa ilikuwa haiwezi? Akaniambia ndugu yangu nahitaji laini yako ipanuliwe.
Sawa.
Itapanuliwa vipi? Nikamuuliza vile. Jamaa akaniambia kwamba kupanuliwa kwake inabidi uweke la 50,000. Utume 50,000 kwenye M-Pesa yako. Ukishatuma 50,000 tayari sasa unatuma kwenda namba. Kuna namba fulani anazitaja pale. Ukishatuma hivyo tayari line yako inapanuliwa, ikishapanuliwa inatumwa na hela yako inaingia, bonus yako ikishaingia ile zawadi yako.